Mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.
E bwana, mambo vipi? Karibu sana katika exclusive interview, na leo niko na mwimbaji ambaye alianza kupata umaarufu tangu mdogo, amekuwa nao mpaka sasa na hisi atazeeka nao kwa sababu pia anatoka kwenye chimbuko la waimbaji. Unataka kumfahamu anaitwa nani? Atajitambulisha. Mimi naitwa Helen Chionda na hii ni Swahili Gospel TV. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Umependeza sana.
Asante.
Sawa, mimi nakufahamu jina. Mtazamaji ana shauku naye kutaka kujua ni yule yule au anakufananisha.
Ya, kwa jina naitwa Jessica Honore, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo ndio mimi.
Ndio wewe, ni yeye.
Ndio mimi.
E bana Jessica, Swahili Gospel TV tumeamua kukutembelea leo nyumbani hapa kwa ajili ya kupiga story mbili tatu. Wewe ni moja kati ya watu wanakutazama kama role model.
Amen.
Unafanya vizuri na Mungu amekubariki sana.
Amen.
Labda tupitishe pitishe tu kwa kidogo ulipoanzia mpaka sasa, alafu tuweze kusonga mbele.
Ah, namshukuru Mungu amenikuza, amenikuza sana, ni kama nimekulia tu mikononi mwake. Nilianza uimbaji nikiwa darasa la mi nimeanza nikiwa mdogo kabisa, Sunday school nini hizo, lakini ile kujiingiza kwenye mambo ya industry, mambo ya uimbaji wa nyimbo za Injili, ile kutoka kabisa, nilianza mwaka 2005.
Ehe. Ndio. 2005.
Ya, nilikuwa darasa la saba ndo nilikuwa nimejiingiza kwenye mashindano ya Gospel Star Search. Yalikuwa yanafanyika kipindi hicho na mimi nilikuwa namaliza darasa la saba kipindi hicho, kwa hiyo nilikuwa ni mwishoni mwa darasa la saba kuingia form 1. Kwa hiyo kuanzia hapo nikashiriki kwenye hayo mashindano, Mungu akanisaidia, nikawa mshindi wa kwanza. Kwa hiyo kutokea hapo ndo nikawa nimeanza rasmi masuala ya uimbaji wa nyimbo za Injili.
Okay. Na nakumbuka katika kipindi hiko cha mashindano wewe ndio ulikuwa mmoja kati ya washiriki wadogo sana, lakini wewe ndio ambao ulipata tuzo hiyo.
Ndiyo, ni kweli kabisa.
Ehe. Hebu tuambie kwanza, hiki kitu ambacho unacho ni kimeanzia katika familia au umejikuta tu huko wewe? Maana umeanza ukiwa mdogo na sio kawaida, hii ni talent.
Ya, kwa kweli ni kitu ambapo kiko katika familia kwa sababu wazazi wangu, baba yangu alipokuwa hai, alikuwa ni mwimbaji na mwanamuziki katika kwaya ya Uyankulu huko Tabora. Kwa hiyo na ndugu zangu kuanzia mtoto wa kwanza mpaka wa tano, mimi ni wa mwisho wa sita. Wote wako katika huduma, wengine ni wapiga mziki, wengine ni waimbaji, na pia baba zangu walikuwa na kundi la kuimba ambalo lilikuwa linaitwa Sauti Nyikani Team. Kwa hiyo ambapo ni baba yangu, baba zangu wadogo wote, anti zangu, wake wa baba zangu. Kwa hiyo ipo katika familia, ipo katika ukoo. Kwa hiyo ni kitu ambacho tu ilikuwa ni vigumu kukikwepa. Yeah.
Safi sana. Tuelezee ule mchakato ulikuwaje kwa kipindi kile. Sasa hivi kuna watu wana struggle sana kuweza kufikia ndoto zao tofauti tofauti tu, lakini wewe uliingia ukiwa katika umri mdogo na ukaingia katika mashindano. Kitu gani ambacho kilikupush au kikakufanya kwamba naweza, na mwisho wa siku ukashinda? Na tuelezee ile safari ilikuwaje, kwa sababu mle ndani kulikuwa kuna waimbaji wengi pia ambao tunafahamu sasa hivi wana majina, lakini wewe ndio uliibuka kidedea.
Ah, safari ilikuwa rahisi. Kumbuka nilikuwa mdogo, sina experience kubwa kama wengine waliokuwa wanashiriki kwenye mashindano. Wengine tayari walikuwa washaanza kutoka toka kama waimbaji, kwa hiyo walikuwa na experience sana. Ujasiri niliokuwa nao ni kwamba nilikuwa ninajua tu kwamba ninaweza, kwamba I can do this, na kwa sababu ni kitu nilichokuwa nakipenda kutokea ndani, kwamba nilikuwa ninajiona kwamba kuna siku nitakuwa mtu fulani kupitia uimbaji. Kwa hiyo nikaingia kwenye hayo mashindano, nilikuwa nayasikiliza kwenye redio, Ya Praise Power nadhani. Nilikuwa nasikiliza hayo mashindano, nikayasikia. Kwa hiyo mimi nikaona ninaweza nikashiriki. Nakumbuka nikamwambia mama yangu kwamba nataka kushiriki kwenye hayo mashindano na by the way nilipata full support kutoka kwa wazazi wangu. Yeah, so unajua ukiwa mdogo sometimes unaweza kukataliwa, lakini mimi nilipata full support. Alafu kumbuka nilikuwa darasa la saba, kwa hiyo nilikuwa kama wao kuwa strictly, ilikuwa ni nyakati hizo, kwa sababu unatakiwa ufanye vizuri kwenye mitihani, lakini wakanipatia ruhusa, nikapata support yao. Mama yangu alikuwa anajitahidi hata tulikuwa sio kwenye familia ambayo ina uwezo kihivyo, ni ya kawaida kabisa. Lakini mamangu alikuwa ananipa support kubwa sana. Ni siku ambazo natakiwa kwenda kufanya usahili, atatafuta nauli kwa namna yoyote ile aipate kuhakikisha ninaenda na ninarudi.
Kuhakikisha unafika.
So I'm so grateful kwa hata wazazi ambao Mungu amenipatia, na kwa sababu wamenikuza katika kuniamini na kuamini katika kile kitu ambacho wanajua kabisa ninakifanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu. So nikashiriki, nikashinda. Ilikuwa sio mchakato mdogo. Ulishirikisha washiriki kutoka Dar es Salaam, washiriki kutoka Arusha, kutoka Mwanza. Kwa hiyo waliendaenda kwenye mikoa baadhi na kutoa washiriki wengine kuweza kuwapata huku. Kwenye usaili wetu kulikuwa kuna watu wengi. Nakumbuka hiyo siku nilioenda, yani mpaka unaweza ukakata tamaa ukasema anyways, ngoja niende nitarudi kesho. A lot of people wako pale, alafu wengine ndo wanafika pale na magita yao wanafanya mazoezi, unawasikiliza unasema natoboa kweli hapa. Ilipofika wakati wangu wa kuingia kule ndani kwenda kufanyiwa usaili, kwanza unamsikiliza aliyetoka, yani ameua. Sema mimi naenda kufanya nini humu ndani? Lakini ujasiri uliokuwa unajengeka ndani yangu ulikuwa ni mkubwa sana. Kaingia nikafanya, nakumbuka niliimba tenzi kama mbili na wimbo mmoja ambao unafahamika fahamika. Basi nikatoka hapo. Ilikuwa ni watu wengi, nadhani walikuwa wanafika hata 1000. Yaani watu walikuwa ni wengi kutokea Dar tu. Kwa hiyo imagine uchujwe mle ndani. Kwa hiyo ulikuwa ukifanyiwa usaili unamaliza, then matokeo unaenda kuyasikilizia kwenye redio. Kwa hiyo baada ya pale tukarudi, kila mmoja akawa anaendelea na maisha yake. Kwa hiyo tukawa tunasikilizia kwenye redio. Kulikuwa kuna kipindi ambacho ndio kilikuwa kinazungumzia kuhusiana na hiyo nini hayo mashindano na kuzungumzia yamefikia wapi. Kuna siku ndo nikasikia sasa wakati wanataja sasa majina ya watu ambao wamepita katika awamu ya kwanza, na mimi nikawemo mmojawapo. Nikasema okay. Ilinipa moyo kwamba okay, kumbe ninaweza nikauenda umbali mrefu kidogo. Basi awamu ya pili ikafika tena, tukaenda tena kufanyiwa usahili.
Ndio.
Pale ndo walikuwa wanatafuta sasa watu. Awamu ya kwanza nadhani imagine katika watu wote walitoa watu kama watu 30 tu. Na mimi nikawemo. Katika 30 wapatikana watu 10 ambao sasa ndo tutaenda kwenye mashindano makubwa.
Okay.
Kwa hiyo katika mashindano ya awamu ya pili nikaenda tukafanya. Nakumbuka siku hiyo kuna majaji walikuwepo, alikuwepo Flora Mbasha, alikuwepo Lady Jaydee, walikuwepo na wengine ambao ni wapo katika industry lakini sio waimbaji. Lakini kama waimbaji walikuwepo ni hao. Yeah. Kwa hiyo kafanyiwa usaili pale. Bahati nzuri na je tukaenda tukaisikilizia kwenye redio.
Kwenye redio.
Kaja nikapita katika wale watu 10 na mimi nikawa ni mmoja wapo.
Ehe.
Kwa hiyo hapo sasa ndo tunatoka tuende kambini. Mimi ni mwanafunzi.
Ehe.
Yeah, ni mwanafunzi, nipo la saba kwenye nyakati zile ambazo ni very delicate.
Tena huko darasa la saba.
Lakini namshukuru Mungu nilipata ruhusa kwa wazazi wangu. Lakini pia nikawa ninaangalia nafanyaje ili niweze kuwepo huku na niwepo huku. Kwa hiyo nilichokifanya nilienda kambini.
Ndio.
Sorry. Kwa hiyo nikawa ninaenda kambini, natoka kambini naenda shule. Shule narudi kambini. Kwa hiyo ikawa hivyo.
Ndio.
Na it was a very nice experience kwa kweli.
Kambini, tukakutana sasa kule na wale wengine kutoka katika mikoa mingine, ambapo katika kila mkoa nadhani walikuja kama watu watano watano. Sisi ndio tulikuwa kwa Dar ilikuwa watu 10. Kwa hiyo tulikuwa ni watu wengi kidogo, kama watu 30, 30, 40, yani humo ndani kati. Tulikuwepo kwenye kambi moja. Kwa hiyo hapo mnafanya mazoezi, mnakula, yani mnafundishwa. Yani ilikuwa ni maisha hayo. Sijui tulikaa kwa muda gani hivi, ilikuwa zaidi ya mwezi nadhani.
Okay.
Zaidi ya mwezi. Ikafika siku ya mashindano makubwa sasa ndio ya kufanyika. Tukaenda, ilikuwa ni Diamond Jubilee, ilifanyika pale yale mashindano makubwa. Tukaenda, tukaimba pale. At the end of the time ndio mimi nikaweza kupatikana kuwa mshindi, lakini it was like mimi watu wanaimba, watu walikuwa wanaimba hii jamani, watu walikuwa ni wakali. Nakumbuka kuna dada mmoja ambaye alikuwa ndo mshindi wa pili, alikuwa anaitwa Jonsia Jamanse. Alafu kuna mshindi wa tatu ambaye nadhani unamfahamu, anaitwa Luiza Jonas.
Nafahamu.
Wewe hebu angalia hao, angalia mtu kama Luiza kwanza.
Sio mchezo
Alafu mimi eti ndo niwe mshindi wa kwanza. Kama sio neema na rehema za Mungu ni nini?
jamani.
Mtu kama Luiza, yani mpaka leo mimi ninamwadmire, nikimwangalia nasema ni waimbaji ambao nikiwaangalia katika uimbaji wao I'm learning, yani nina kitu cha kujifunza kutoka kwao.
Kuna kitu cha kujifunza.
Alafu eti mimi ndio nilikuwa mshindi wa kwanza.
Uliipokeaje hiyo? Yaani uliipokeaje hiyo? Kwa sababu kuna muda unaenda kwenye mashindano afu unahisi kama unawasindikiza wengine hivi, alafu wewe ndio unakuwa kidedea.
Yani waimbaji walikuwa ni sasa wanaotoka Arusha walikuwa wanaimba jamani. Kuna mdada sijui kwa nini hajapita, na ukumbuka huo wimbo mpaka leo, yani aliyouimba. Niko peke yangu mabondeni, natazama juu milimani, na utafakari ukuu wa Mungu wangu, hakika nashindwa la kufanya. Sasa kwa lisauti lizito fulani hivi lina ujazo afu lina bonge la vibration, niko peke yangu hey!
Na kujiamini.
Yaani ukiangalia waimbaji waliokuwepo wanasema ni neema ya Kristo kabisa kabisa. Yeah.
Safi, tukumbushe katika mashindano hayo mlifanyiwa nini haswa kwa mshindi wa kwanza, na tufahamu tu kwako wewe.
Yeah, mshindi wa kwanza binafsi nilipata siku hiyo, ilikuwa ni mshindi wa kwanza anapata gari. Kwa hiyo nilipata kagari kwa mara ya kwanza kwenye maisha yote.
Kwa mara ya kwanza.
Sijui hata kuendesha. Hivi nilikuwa kupanda kwenyewe unapanda za majirani. Yaani unapanda zile za watu wa kanisani kanisani ile labda ndo mnaenda kwenye harusi lifti. Ehe, maana sisi tulikuwa tuna gari. Maisha yetu ndio hayo ya neema ya Kristo tu inatufunika. Yeah, so gari. Yeah, so ilikuwa ni gari pamoja na kufanya album. Yeah, mshindi wa kwanza alikuwa anafanya album, mshindi wa pili naye nadhani alikuwa anafanya album pamoja na yeah, alikuwa anafanya album. Mshindi wa tatu ilikuwa ni nini? Sijui ilikuwa ni pesa, kitu kama hicho. So mimi ilikuwa ni album pamoja na gari, na pia baada ya pale pia nilipata pia sponsorship ya kusoma kuanzia form 1 mpaka form 4. Baba yangu hajui shule inalipiwaje kwa sababu ilikuwa take care of na hiyo sponsorship, na ambapo nilienda kusoma shule ya St. Mary's, jamani, kutoka St. Kayumba. St. Kayumba Mwananyamala A
Mpaka St.
mpaka St.
Mary's.
Mary's Mbezi Beach.
Acha bwana we.
Ni neema. Yani ndio maana nasema mimi nimekuwa tu katika mikono ya Mungu mwenyewe.
Hallelujah.
Nikaenda nikasoma kule form 1 mpaka form 4. Huku ninaendelea kuimba na nilifanya pia album, lakini nilikuwa nimeconcentrate sana kwenye masomo.
Ile gari niliiacha tu mikononi mwa baba yangu kwa sababu nilikuwa mdogo, yani mimi nianze kuwaza, nawaza gari, yani haikuwa hata priority yangu kabisa, yani hata nikisikia imegongwa imefanya siumii kwa sababu sishtuki, sio priority yangu.
Kwa sababu ya umri ya. Wala ushtuki.
Kitu nilichokuwa nakiona kikubwa nilichokipata ni ile elimu.
Yes.
Yani elimu ilikuwa ni kitu kikubwa sana ambacho nimekipata, na zaidi ya yote ile kusimamiwa katika mziki wangu. Nilikuwa nasimamiwa nikuwe taratibu, na mpaka hivi leo you can see naendelea vizuri. Yeah.
Tulikotoka mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.